Chujio.
Bwana Mangi, jambo lako bwana, duka linachangamka.
Niambie Mpare. Hasa mimi ndo Mangi. Ndio. Nimekuja kupachangamsha hapa.
Na unajua nyinyi siri yenu kubwa kwamba ni kwamba mkijaga mjini hapa mnateka mji yani, mnazidi haya Wasukuma mnawaacha.
Wewe nayo bana umekosa stories za kueleza ni. Yaani unaona Waha ni watu wajanja kweli?
Kaja na treni yule.
Sasa mtu aliyekuja na treni utamfananisha na mimi niliokuja na ndege? La, mimi nakwambia ukweli.
Lakini mbona sijawahi kuwasikia mkiwa katika nini vikoba sijui vikoba si kuvunja.
Hizo kazi za wanawake na wewe bana. Kwa hiyo Mpare, na wewe unataka kuniambia kwamba unaendaga vikoba?
Sasa Mangi, jua limefika katikati, nataka nitoke niende.
Mpare. Ah, unataka kuondoka?
Hebu nifanyie mchakato sasa, mimi mke wangu akakorofishe jikoni.
Mchakato gani?
Oh. Na wewe kwa ujue mambo jua ashakuwa kali, nitafutie mchele hapo, nitafutie unga, sukari na mkate mmoja.
Unajua kama wewe una madeni sana.
Madeni kitu gani bwana? Serikali ya nchi inadaiwa, sembuse mimi.
Leo una hela.
Hela ipo babu, hela ipo.
Mpare una hela leo.
Hela ipo. Hela ipo. 442 inaitwa hela ipo, shakopa hiyo.
Mpare.
Nipe.
Nikupe kitu gani na kitu gani?
Mchele nusu, unga nusu na mkate mmoja na mayai 6.
Yesu Kristo, vyote hivyo.
Yote na juisi 2.
Hela unayo.
Jamaa kuniamini sijui unanichukuliaje.
Aha, Mpare unajua uaminiki.
Oh.
Yaani ukitokea tu kule naona kabisa madeni yale yanakuja.
Muha nimekopa paka nizoe. Wewe sehemu wewe juzi umepokea sisi bwana hapa. Hebu fanya mchakato bwana.
Ah, hizo dharau sasa.
Tumepokea sisi hapa huko. Mkiwa mimi na kuandalia ndio, fanya jambo, fanya.
Basi andaa hela yangu mfuko wa shati. Umesema nini na nini?
Ah, wewe nao ushaanza. Mchele nusu, unga nusu na mayai 6 pamoja na mkate mmoja na juisi 2.
Haya umepata.
Oh, wewe ulisoma kweli wewe? Ulisoma kweli mmoja. Fanya haraka.
Sawa, sawa.
Ndio shafika huko. Mke wangu asha kanuna bure. Ana kijusi. Kikapate chakula.
Na kijusi.
Ana kijusi. Kwa mfano.
Maajabu, binadamu anabeba mijusi.
Oh, ukijua wewe hujasoma sayansi. Kwa mfano mchakato bwana. Unachelewa chelewa wewe nawe.
Sasa Mpare, nipe kabisa hela yangu.
Ndio.
Niisha kupimia kila kitu.
Mimi kajua niletea kabisa ndio kinavyo hapa.
Ah, nipe kwanza hela.
Hao jamaa mambo ajabu sana. Kwa hiyo niamini mimi kwa mwana.
Mimi siwezi nikakuamini mbombo na Mpare bana. Wewe una madeni mengi sana.
Kumbuka kodi ya kwanza mimi nitoa hela yangu na mke wangu.
Hayo yanahusiana nini?
Kumbuka wema babu.
Nimekuja mjini kutafuta hela Mpare.
Acha kelele basi, acha kelele.
Nipatie hela yangu hiyo.
Ongea sana.
Ya.
Kumbe rafiki ni hapa tu, rafiki ni hapa tu.
Msijaja mjini hapa. Sijaja mjini kushangaa magorofa.
Moyoni hamna.
Magorofa sijaja kuyashangaa hapa mjini. Nimekuja kutafuta hela.
Mwaka. Mpaka mijesho imekutoka, funga feni.
Yesu Kristo.
Hii hapa basi, acha maneno mengi basi. Ongea sana. Chukua hela yako hiyo. Nipatie vitu niondoke naye baraka haraka. Anashangaa mmoja kwa 10,000.
We Mpare.
Niambie Mangi.
Hii ni hela gani sasa?
Si 10,000 hiyo.
Mbona leta utani?
Utani gani sasa? Mimi naitwa utani. Fedha halali hiyo, Benki Kuu ya Tanzania. Kasaini. Enzi hizo waziri wa fedha mpango.
Hebu acha utani na biashara yangu bwana wewe.
Nini sasa?
Unanipa hela gani hii?
Ah, si 10,000.
Hebu acha masiara yako bwana. Hebu angalia kama hii ni 10,000.
Hii si 10,000 nakwambia.
Iangalie vizuri.
Ah, jamani.
10,000.
Si 10,000.
10,000 gani?
Ah, jamani. Si 10,000 au mimi sioni vizuri.
Ukiangalia kuna 10,000 hapo.
Oh, wewe tusaniane mwanangu.
Mpare.
Hii 10,000 kasaini waziri wa fedha enzi hizo Philip Mpango kasaini hapa. Enzi hizo. Na gavana kasaini hapa.
Yesu Kristo.
Unaambia sio 10,000. Mshika bwana, habari zako bwana.
Mpare uko sawa.
Bwana nipatie mshiko bwana 10,000 bwana hii.
We Mpare, akili ziko sawa.
Hivyo unachukuliaje mwanangu?
Hi.
Mimi naomba nina njaa na mke wangu ana kijusi tumboni natakaje jamani.
Hela gani?
10,000 hiyo bwana.
Yesu Kristo, wewe Mpare unachanganyikiwa nini?
Kafanyaje Yesu Kristo? 10,000 hiyo bwana, babu vipi?
10,000 ya wapi wewe Mpare?
Ah, unanitia joto, unanitia joto sasa, ushaanza kunitia joto sasa hivi na wewe.
Mbona unaleta masiara na biashara yangu wewe?
Ah. Unanitia joto sasa. 10,000 hiyo hapo ambayo unabaka karatasi.
Mpare.
Eh.
Unajua kabisa mimi nimetoka Moshi.
Ha.
Nimekuja hapa Dar es Salaam kutafuta hela.
Sasa wewe nikupokea hapa mimi nikuibie?
Ni ujambazi unaotaka kufanya.
Nikupokee nikuibie mimi?
Hili si karatasi hili.
10,000 hiyo.
10,000 hili karatasi.
Ah, acha habari zako bwana.
Unaniletea makaratasi kuja kununua nayo vitu.
Karatasi. Karatasi mimi kutaka karatasi mimi.
Umeanza uchawi.
Na heshima zangu hapa mjini kutaka karatasi mimi.
Mpare.
Acha habari zako.
Mpare umeanza uchawi.
Ah.
Hebu shika hela lako huko bana. Ile hela lako, karatasi lako.
Unaacha 10,000 yangu. Unakataa 10,000.
10,000 gani hiyo?
Wewe nichukue langu mimi.
Kuchukua na uondoke.
Utakufa maskini Mangi wewe.
Utakufa masikini mwenyewe.
Mtizame vile.
Shetani wa miguu mitatu wewe.
Yaani nimekuleta hapa mjini hapo, mambo ya ajabu sana mwanangu.
Mjini nani umemleta?
Yaani umenivuruge yani.
Alo Mpare, hebu ondoka sije nikashusha hizo nyanyamshenzi zako.
Kwa mimi leo nisile kwa ajili yako wewe. Eh? Kwa mimi wewe usichukue poa mimi.
Nitazishusha nyanyamshenzi zako hizo.
Wakati jeshi nachukua watu mimi kwa mtu wa kwanza mimi.
Unaniletea wanga dukani kwangu.
Labati dukani kwako hapo.
Unaniletea wanga dukani kwangu.
Unasemaje kwanza? Wewe unasemaje?
Wewe kwani unatakaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unatakaje?
Wewe unasemaje?
Unatakaje?
Nitakuumiza unajua.
Unaleta,
Wengine hapa.
nitakupiga kichwa.
Mangi, nakuheshimu.
Nitakupiga kichwa. 1 2 3 nakwambia.
Mimi mzee wako mjini hapa.
Mpare nakuita mara tatu.
Mjini hapa.
Mpare nakuita mara tatu.
Mimi mjini hapa nakwambia.
Mpare nakuita mara tatu.
Hey. Utakuharibu wewe.
Niache, niache. Unataka kuleta ujinga hapa.
Muone kinani.
Yaani vizee vingine sijui vipoje.
Kama mjumbe naye.
Haya unanipushi nini? Nenda na uchawi wako huko, toka hapa.
Nachukua hela. Muone vile. Unakwambia kuniibia hapa.
Nitakupiga chupa ya kichwa wewe.
Haya na wewe chupa ya nini sasa hizi?
Sasa unaniletea wanga dukani kwangu.
Haya fanya.
Mchawi mchawi huyu.
Hii amekuja kukulogea na wewe hapa.
Alafu wewe Mpare, ole wako urudi hapa.
Yaishe.
Siji.
Na usije kabisa.
Mchawi wewe.
Yaishe basi na wewe.
Shetani wa miguu mitatu wewe.
Jamani.
Naambia kwa muha sasa hivi.
Niambie.
Achana naye.
Niambie bwana.
Hasira unazo.
Mpumbavu yule kanitoa jasho.
Achana naye, mimi mwenyewe kanipushi hapa.
Pole sana, hajakuumiza kweli.
Kidogo.
Maana wewe naye mlaini kweli yani.
Niambie.
Safi kabisa, nielekeze.
Sasa nimekuja kuchukua soda.
Mipango, unataka soda? Ni pesa.
Hela tena?
Hii.
Sina.
Una?
Hey.
Yesu Kristo na huyu anataka kukopa tena. Hapa mimi sikopi, mkopa alikufa mama.
Mangi, mimi sijawahi kukopa bwana, wewe si unanipaga kila siku.
Nakupaga kila siku. Sasa si hiyo kila siku, sio leo. Mimi leo sitoi bure.
Kwa leo
Yaani hatari sana bwana, bwana hapana bwana.
Ndio mama.
Subiri, hebu kata simu bwana wewe.
Mama ngoja kidogo unapata kupigia mamangu.
Ah. Mama yangu utampia baadaye.
Nini tena?
Yaani mpe mangi mangi mangi.
Kafanyeje tena Mangi mme wangu, mbona hivi?
Hey. Ushaiona hii? Tuna wiki ngapi sijaiona hii?
Kwanza kwa ukame huu ndani. Haya 10,000 mme wangu umepata wapi?
Nienda kupiga story pale dukani.
Na umetoka hapo mweupe?
Piga story, umeona sasa?
Ehe.
Nikapiga story kama unavyojua mzee wako, mume wako.
Ndi. Na wewe tena, wewe tena.
Nikampanga laini, laini kailainika. Umeona? Niko pale, nimekaa, kapita mtu ajipendekeza.
Ndio na beba. Ehe mme wangu. Tena.
Atakununua vitu.
Ehe.
Kanunua vitu, kaagiza, kaagiza, kaangusha hela. Oh, nini mke wangu?
We mme wangu, wekundu.
Nikachukua mguu, nikauchukua, nikausogeza, nikaweka chini.
Wekundu. Ehe. Ehe. Anakujua. Si unanihadithia zako za shule zile.
Allah, yaani mguu wangu utafikiri una gundi.
Mtakakuja tu tayari.
Ukanasa.
Wewe.
Kilichotokea sasa na hamu.
Haya niambie mama. Mimi nikaja bwana, sasa umeniambia umeokota 10,000 mume wangu unakuja na masotojo na manini tupike leo jioni tujivinjari.
Oh. Allah. Tungependeza. Sio unaelewa?
Sasa kumbe nini sasa kilichotokea?
Sasa natoa ile hela.
Ehe.
Shilingi ngapi mwanga nayo?
10,000 Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali.
10,000. Umeona? Natoa hii nampa. Bwana mpe Mangi.
Mangi ehe.
Nipatie vikorokoro.
Ndio.
Mke wangu akijusi.
Ndio.
Umeona maka kija mtoto akijaanza.
Atajua na kinasumbuaje sasa hizi maana hata uji sijaje.
Kama na kijusi mpatie vitu makorokoro nikampikia akapatie msosi.
Ndio. Ehe.
Anaambia tunanipa karatasi. Tunanipa karatasi.
Jamani, sasa mume wangu hii karatasi.
Wewe mzee umekuwa mchawi. Mimi kwa mzee mchawi tumempokea sisi mjini hapa huyu mzee.
Mangi hajielewi yule Mangi. Au kasharogwa.
Yaani tumemkimbia Muha. Tukaenda kwake, tunamenepesha kwa hela zetu.
Tumemfuata yeye. Leo anasema hiyo nini?
Karatasi.
10,000 miongo 10,000 wekundu kabisa.
Kanipagawisha mke wangu, kanipagawisha.
Leta kwanza mume wangu.
Iangalie vizuri.
Jamani, si 10,000 na sio fake kabisa.
10,000 tena ni uzuri. Unaona yenyewe yaani nikachukua kabisa nikaikunja, nikaiweka kwenye msuli wangu.
OG. Si. Kama kawaida yako mume wangu.
Kaweka. Naitoa chukua karatasi.
Anaanza kuleta mambo ya ovyo.
Ukamwambiaje?
Karatasi kama hii hela yangu.
Eh.
Sasa si bora tungeisha maneno vizuri. Hata unipia vichwa mimi ananiweza mimi yule.
Na ngumi tena?
Allah, ananikunja ananikunja.
Aja kujua mume wangu. Ungemtoa hata kanundu.
Nikashika kile kichwa kile.
Ndio.
Unanielewa? Nikakiki kama yai, nikakizungusha hivi.
Kama nilikuwepo mume wangu pembeni.
Aya!
Mimi tu kidogo ndo anataka kunipiga sasa.
Yaani
Baby, nipige uone.
naabidika tena. Nikashika kile kichwa, nikamzungusha, nikamwambia wewe mpela mpemba mangi unafanyaje wewe?
Eh.
Kidogo atapike.
Nani? Kama nakuona. Sasa sikia mume wangu.
Nikasema nisikuue, sitaki kesi, kama nenda nyumbani.
Achana naye. Leta niende mimi.
Sasa iangalie vizuri.
Si 10,000 nimeshaiona mume wangu.
Umeiona vizuri?
Nimeiona.
Sawa.
Kwa hata usijali.
Sasa mbe karatasi kile karatasi gani?
Mume wangu 10,000 tena na Mangi yule kachanganyika yeye ni mimi mwenyewe mama mwenyewe.
Nenda Mwai. Na umseme.
Wewe si unanijua?
Umseme.
Kwani nalalaga mundani?
Tumempokea sisi hapa.
Nalalaga mundani.
Mseme.
Imeisha hiyo.
Mambo ajabu. Eti karatasi karatasi karatasi. Karatasi tu hela mimi hela. Ah, amezoea sisi tukukope. Tukiona hela shida.
Habari yako Mangi?
Salama mama Mpare.
Za mchana.
Njema kabisa.
Naona jua kali.
Jua kali kweli yani. Nahisi mvua itakuwa inaanza kunyesha.
Mangi hatari.
Alafu mama Mpare, nimekumbuka jambo moja.
Niambie Mangi. Nini tena?
Hivi ule mume wako alishawahi kupata ugonjwa wowote wa uchizi?
Kafanya nini tena mume wangu? Hajai kuugua mume wangu. Haya nini kimetokea?
Naona simuelewelewi.
Mangi usianze kuniharibia. Mume wangu mie tena kama aliumwa uchizi. Toka lini mume wangu? Na kati yeye ndio kwa kusababisha wewe ukapata hii frame.
Kusema ukweli nimeuliza tu kistaarabu maana naona simuelewi.
Basi mtu ili tusichanganyane na mambo ya mume wangu. Sasa unaona wewe mwenyewe unajua kabisa mume wangu ni nani kwangu. Eh?
Sawa.
Yule ndo roho yangu. Kwenda kuniharibia kabisa. Tuachane na masuala ya mume wangu.
Basi yaishe. Yaishe hayo.
Naomba chumvi kwanza Mangi.
Unataka chumvi?
Naomba na mchele nusu, naomba na unga nusu, naomba na mafuta.
Mbona leo nusu nusu?
Wewe Mangi mbona hivi? Wewe niwekee. Kwani shida iko wapi?
Maana hata ulivyokuja umekuja nusu nusu. Lazima nikuulize.
Kawaida, si unajua bajeti, lazima bajeti ziwepo. Kwani si afu si unadai wewe? Kwa nimepiga sasa niko full, ndio maana nikakupigia hesabu ukinipa nusu mchele, ukinipa nusu unga, ukanipa mafuta robo.
Kwa hiyo leo umekuja na hela.
Ah, na bajeti ile ya deni, deni langu limeisha.
Le kweli leo hujaja nusu nusu.
Oh, sitaki kudaiwa.
Ndio maana ulivyokuja hata sijasikia harufu ya madeni.
Ah, wewe na Mangi una matatizo eh.
Kwa hiyo umesema nikupimie nini?
Bwana ushasahau.
Ah, tayari.
Unajua una matatizo wewe.
Nikumbushe.
Nataka unga nusu, mchele nusu, mafuta robo.
Sawa. Sawa.
Na hizi vinatosha. Na deni lako hapo kikata tumemalizana.
Sawa.
Haya.
Yaani mama Mpare bana. Haya maisha usipoangalia unaweza
Najua wewe tena umetumwa hela mjini hapa.
Nimetuma hela.
Ila Mangi umejitahidi. Unajua tumemwama Muha pale kwa ajili yako.
Kabisa.
Maana Muha naye atuletea mambo sio naye. So mwa tuame.
Sasa mama Mpare, hivi vitu tayari.
Naenda ambie mama.
Hebu nipe hiyo hela kwanza. Maana unaweka kwenye kabati.
Unajua tena mama hela zetu tunakuweka Mangi. Oh, sisi unajua mtaani kwetu hapa. Hai toka na kala kaje ka mzee Mbemba afu nikapigwa ngeta na kwaje.
Mimi mwenyewe nawekaga huku.
Unatafutia balaa mie.
Sema tu leo nimefunga vifungo vya shati.
Ah, unaona uko unavaa gari kama za kwetu na wewe Mangi.
Sinawekaga tu. Ya maajabu kweli leo umekuja.
Haya fanya haraka basi Mangi, nipe vitu vyangu nimuwai maana mzee Mpemba kwa sielewi.
Mama Mpare.
Nini tena?
Kuona umekuja kama mmeo.
Una matatizo wewe, nimefanya nini tena Mangi?
Matatizo gani umekuja na karatasi kala mmeo?
Mangi karatasi nimekata 10,000 hiyo nimekupa.
10,000 unaona hii ni 10,000.
Wewe Mangi mimi 10,000 mpaka nimeitia kwenye chodo chodo huku hivi ni skabu kweli.
10,000 gani?
Leo sasa unakuja kuniambia sio 10,000 kweli Mangi?
Kwa hiyo Mama Mpare unaona 10,000.
Ni 10,000 nimekupa.
Mama Mpare.
Kweli 10,000 Mangi. Wewe Mangi umechanganyikiwa.
Mama Mpare.
Na hili jua linavyowaka na hili bati hujaweka singbodi ndani ndo kabisa umechanganyikiwa. 10,000 nimekupa.
Mama Mpare, nisikilize kwa umakini. Mama Mpare, mnataka mnipe kesi.
Kesi gani Mangi unataka?
Mama Mpare, mnataka mje mfie kwenye hii duka hapa.
Kesi gani unayotaka Mangi? Mbona hivi lakini Mangi?
Mnataka mje mfie kwenye hii duka hapa na mmeo.
Wewe shida yako mimi leo nisimfanyie mume wangu vitu vizuri, si ndio? Ndio shida yako, si ndio?
Nisikilize Mama Mpare kwa umakini.
Nakusikiliza. Ah, niambie Mangi.
Alafu usilete mapepe kwenye duka langu. Mimi nimekuja kutafuta hela. Sawa?
Alafu ujue Mangi unajisaulisha eh?
Mama Mpare.
Unajisaulisha ujue. Mimi nikupe 10,000 unaleta mambo mengine. Wewe mbona sikuelewi Mangi?
Mama Mpare.
Hii sio 10,000, ni karatasi.
Karatasi ya wapi?
Alafu msije mkanipa kesi, mkaja mkafia kwenye hii duka langu hapa, mkasema Mangi ni mbaya.
Wewe toka lini uko na karatasi?
Mama Mpare, shika hela yako ondoka.
Jamani, hapo
Mama Mpare.
wewe Mpare nakwambia wewe Mangi nakwambia wewe.
Mama Mpare kidole na macho tu. Mama Mpare nakwambia kidole na macho.
Mangi wewe Mangi umechanganyikiwa nakwambia.
Yele winda wa mtu mimi Yesu Kristo.
Wewe 10,000 nasema sio hii, shida yako ni nyime tu. Na tunahama duka lako.
Hey, yele wi.
Tunaenda kwa Waha.
Mama Mpare. Mama Mpare ondoka nsije nikakuua.
Muone mablashi. Midevu kablashi.
Mama Mpare, nitapandisha mashetani ya kichaga.
Unahama duka lako.
Mama Mpare umeondoka. Sasa mimi nataka mniletee upumbavu hapa. Nimekuja Dar es Salaam kutafuta hela.
Yaani hela hii naifanyia mambo yangu, yaani mpaka
Sasa hapa. Ha. Tunataka leo tunenepe, tule tupendeze. Oh, karatasi, karatasi, unajua karatasi hiyo.
Mume wangu.
Mvipi hoi hoi tena?
Wewe kwanza nichukue kigoda kwanza. Maana
Na mbona kuja mweupe tena? Makubwa haya.
mume wangu wewe acha nilikutana naye huko.
Usiniambie.
Mimi hata sielewi.
Wewe.
Mume wangu mimi sielewi kabisa. Mume wangu sielewi.
Nini?
Nimefika kwa Mangi kama ulivyoenda wewe.
Ehe.
Kufika kwa Mangi nikamwasalimia kama kawaida. Sasa hizi Mangi kanitikia salamu.
Ndio.
Mangi ni nataka hichi na hichi na hichi kama tulivyoagiza tulivyoambizana hapa.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Nikampa hela. Yalionikuta mama yangu.
Toba.
Mangi sikaza mambo yake.
Ehe.
Haya wewe mama kama mumeo. Haya nini tena? Mumeo naye kaja hapa, nyinyi wachawi. Mimi mchawi tena?
Atakuzoea yule.
Nikamwambia mume wangu atakupiga. Mimi tena nitamchawi. Kama mimi nitakurukia za kisensia kani.
He.
Mume wangu sasa achana naye akanitupia ile hela.
Usiniambie.
Nikasema basi.
Anatupa karatasi na yenyewe.
Nakwambiaje, nikasema sasa ngoja nichukue hela yangu, mimi nitahama lile duka nienda kwa Mangi.
Ndio.
Basi nikatoka zangu. Napiga ile chocho.
Usiniambie.
Kwa Mangi pale sikuna ile chocho.
Ndio pale chini bondeni ukata hivi kona unashuka hapa.
Kuna vile vyoo pale katikati. Ndio tena kijana naye ana njaa kali.
Usiniambie. Sina kafanya kana kutaka.
Bora angenitaka mume wangu ningemwambia tuende kidogo takulea.
Unisaliti tena.
Hamna siku mara moja moja mume wangu.
Ushangazi.
Basi bwana.
Ndio.
Sikawa na wekundu.
Usiniambie.
Kanipawa.
Iko wapi kwanza, iko wapi?
Wacha nilie hii hapa mume wangu.
Ah, sio nipe kwanza nishike.
Wacha nilie mume wangu sababu yule mzee leo kama kamkosa Mangi leo zinaishia kwangu.
Sina yaani usingekuwa mzima sasa hivi.
Kweli mume wangu?
Ala.
Hata usingenisamee bebi wako.
Ah, wewe 10,000. Mchezo.
Sasa dakika 5 nyingi.
Usiniambie.
Sikarudishia. Na yeye yale yale aliongea Mangi, na yeye ndo kaongea leo tena. Mama wamama wengine wachawi, chukua hela yako.
Usiniambie.
Nikasema asante Mungu. Kwanza nitaka kukimbia akajua atakunikaba tena.
Atoe kitenge cha Malawi hichi.
Nikasema kitenge chini juzi tu jamani, ile zawadi ya mume.
Jamani.
Basi nikachukua. Ndio nakuja nayo kukuonyesha mume wangu. Hela yetu tumerudia hii hapo.
Ina maajabu gani jamani hela hii?
Mimi hata sielewi mume wangu.
Mwizi Mangi kakataa.
Mimi nimechoka. Kwanza nina njaa, na kiu mume wangu, nimechoka akili na kila kitu. Sielewi tunafanyaje.
Mangi amekataa karatasi.
Ndio, ndio.
Mwizi kaiba karudisha mchawi.
Hiyo hiyo, ndio. Mimi hata sielewi. Hapa yenyewe nimechoka, yani nina njaa hatari.
Ajabu.
Sielewi.
Sasa ishije leo?
Mimi hata sijui.
Rudisha hela yangu.
Mume wangu nini jamani, si uniambie basi kitu gani? Mbona unaangalia angalia kwenye madirisha huko, unaangalia kwenye pachu pachu za nyumba kuna kitu gani? Mimi sikuelewi.
Mimi naota na ni kweli.
Mimi sijui sasa nishirikishe basi.
Nisukume, nisukume. Ah, ni kweli sioti.
Ah, nishirikishe.
Sioti, sioti.
Rudisha hela yangu.
Mama wewe jamani, tayari tuna kumekucha, kumekucha.
Nini mume wangu, mbona uniambii mume wangu unanitisha? Mume wangu kitu nini mume wangu tena jamani? Jamani mume wangu, mbona hivi mume wangu, mbona jamani mume wangu nini kimekukuta tena jamani?
Wewe.
Hiyo ndio hivyo.
Yaani
Umerudi tena. Mpare umerudi tena. Mpare. Mpare bondoka kwenye duka langu sije nikakupasua huo ubongo ukapachakapaka hapo chini.
Kumekucha.
Mpare. Unaleta wanga kwenye duka langu. Shetani wa miguu mitatu wewe. Wewe Mpare vipi bwana? Yaani mchawi mchawi kweli yani.
Jamani. Ni nini?
Toka nimeanza kwenda kwa Kwani Musa. Toka nimeanza kutumia hayo maji ya Kwani Musa na hayo mafuta ya Kwani Musa na kumuomba huyu Mungu wa Kwani Musa. Yaani watu wanaumbuka. Huyu Mpare sio wa kwanza.
Ah.
Mungu wa Kwani Musa anafanya kazi. Anafanya masiara ni.
Sasa Mangi.
Niambie.
Unajua mimi nilitaka nitoke lakini kuna baadhi ya vitu nilikuwa nahitaji.
Ndio.
Naomba unipatie juisi mbili pamoja na chumvi.
Sawa. Ngoja nikupe kabisa.
Aya, nipatie.
Nikuwekee kwenye mfuko.
Nihifadhie.
Sawa. Sawa.
Neema hii jamani. Jamani, jamani, neema hii.
Nakuwekea kabisa kwenye mfuko. Yaani wewe ni mteja wangu. Yaani nimekuwekea kabisa kwenye mfuko.
Yaani
Haya nipe hela. Yesu Kristo mama mushka na wewe tena.
Chujio.